We. Okay. Sasa inamaanisha Riaga ndio alileta wale watu wote. Na yule msichana alitoka na wapi? Maanake yule msichana wanga anakuanga na Riaga kila mara. Na alifika pale aje? Ni huyo pia hiyo swali lazima mujiulize. Alifika pale aje? Jesus. Yule msichana anakuanga na Riaga kila siku. Na yeye ndio hata sijaona venye aliingia pale. Which I'm still asking myself. Lakini Mark ulifanya vizuri kwa kuja hapo. Lakini Mark wewe una roho safi tu, uko na roho safi kabisa, lakini jaribu kutembea na bunduki. Alafu ya pili, mimi nilikuwa na kuadvise wewe Champe Kelvin. Manake huyu Kelvin hajaonekana sana, bado hawajui Kelvin ni nani sana. Kwa hawajamjui kindani sana. Manake wangemjua huyu Kelvin pia angeona moto. Lakini kwa sasa hivi Mark, Champe, msidhubutu kwenda Mombasa. These are the people who should go to Mombasa. Riaga, Senior Dave na two pastors na director wa Dave. Enough. Na msipost any video, manake hao watu Tom unajua atabaki Nairobi. Atabaki huko, ataona vitu ambazo zinaendelea. Fanyeni shughuli zenu, mkimaliza regesha hao watu nyumbani. Sana sana mimi I need only Tom. I need shindwe katika jina la Yesu. Tom gani? I need only Fred. Fred, nikiona Fred mimi kila kitu kwangu itakuwa sawa. Na Fred wewe mali huko na ukipatikana ukirudi mali ulikuwa na uko mali ulikuwa usipige thumb. Manake unakontroliwa na devil. Najua unakontroliwa na devil. But don't usilete kifua ati hakuna uganga. Mimi nimejua kuna uganga. Alafu senior, usiseme ukiambia kitu lazima uelewe. Usiseme oh, mimi nimekabwa na hiyo damu ya Yesu Kristo. Hata Yesu mwenyewe alikabwa na damu ya Mungu na alinyoroshwa viboko mbaya sana. Yesu mwenyewe alikawa na damu ya Mungu. Nasikia vile alicharazwa viboko. Alicharazwa viboko. John the Baptist, John the Baptist alikatwa kichwa na alikabwa na damu ya Yesu Kristo. Alikatwa kichwa kabisa. So kuna vitu zingine tukikuambia you need to take them serious. Mimi naona hizi cases mingi unapea Mark will lead him to problem. Will lead him to problem. Atakuwa na shida mbaya sana. Itakuwa na shida mbaya sana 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 sana. Atafukuzwa kazi, hii namba moja. Anaweza uliwa. Mark, natafuta namba yako. You are my friend. I want to advise you. Hizi cases, maanake Dave yeye hana bahati ya Brian, hana bahati ya nani? Bahati ya Braton the PL. Braton the PL yes, sioni kama anakutana nanga na hizi vitu vile Dave anapata. Kwa wale wanafanya loyalty test wote, Director J na Dave ndio wanakutana na watu. Wanakutana na watu hata sielewi. Sasa mimi naomba Senior Dave, si wache tu kupea Mark hizi ma cases ambayo hata zieleweki. Sasa bado mnafuata hii case, unafuata hii case ya yule ex KDF. So mwache tu hizo vitu. Yule msichana pia amechanganyikiwa, akaona boyfriend mwingine, bwana baba yake pia amempea mimba hapa ya mwezi 8. Tena anaenda kulala na mtu mwingine. Huyu mtoto hata huyu ndio maana unaona wengine wanazaa watoto ambayo akili yao hazieleweki, watoto wako na shida shida. Sasa wewe msichana mdogo, baba yako amekupea mimba, bado unaenda kulala na mtu mwingine, bado unaenda ama huyu mtoto ni ya huyu jamaa, una mix, uko na mimba na tena unalala unaenda kulala na mwanamume mwingine na uko na mimba, uko karibu kuzaa. Ngoja tutaona huyu mtoto venye atakaa. Okay. Sasa naona wengine wanasema hii pikipiki Inafaa apewe Jeremia, sio mbaya. Akipatikana, manake ya watu, what the way forward here? The way forward here, hawa watu watatu wakina Ndolo, wakina Fred, wakina Jeremia wakipatikana, nyinyi make sure umeua hawa waganga. Ringa, call your father, call your father. May your father, call your father. Auwe hawa waganga. Akiwaua ndio anze na Tom. Anze na Tom, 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 Tom. Akiwaua ndio Jeremia, Dave, Mark, Fred, Ndolo watakuwa kwa imani. Na bila hiyo bado watatumwa na watawasumbua hata kuwatoa huko, utasikia tena wamepotea. Sasa kuweni makini sana. Hawa wachawi wanafaa uliwe, ndio Tom na hao wengine, ndio Fred na hao wengine wakuwe na imani. Sana sana mimi nahurumia Dave na familia yake, nahurumia Fred. But najua kila kitu itakuwa nini, itakuwa sawa. I don't have much to say. I'm coming with a more analysis about this matter. Riaga ulikuja pale, ulifanya vizuri. Bila Riaga pale jana mambo ingekuwa imechemuka. You know? Mambo ingekuwa imechemuka. My fans, I want you people to tell me why na how did that girl enter there? Anajiita Malikia. Let's meet to the next episode. Hapa vitu ni live live, The Sky TV. The Sky TV.